Katika mkoa wetu wa Ruvuma itajengwa minara 8 kwenye maeneo tofauti tofauti. Nyasa patajengwa minara 3, Namtumbo patajengwa minara 2, Tunduru patajengwa minara 2 na hapa pia patajengwa minara 2. Lakini eneo hili minara miwili itakayojengwa hapa itaunganishwa na mkongo wa taifa. Mkongo wa taifa kwa eneo la mkoa wetu wa Ruvuma unatokea Wino mpakani mwa mkoa wa Njombe na Ruvuma, lakini pia unakwenda moja kwa moja mpaka Tunduru, wilaya ya Nanyumbu, kijiji cha Rumesure. Na tumejenga pia miundombinu ya mkongo wa taifa kutokea Songea, kwa maana ya jengo la TTCL pale Songea mjini kuja eneo hili hapa la Maposeni. Mkongo wa taifa umefikia mpaka nyumbani kwa Waziri Mkuu kilomita 18.2 kuja hapa, na pia tumejenga mkongo wa taifa kutokea Songea mpaka Mbinga kilomita 109. Mwishoni mwa mwezi huu tutajenga kilomita 70 kutokea Nyasa, kutokea Mbinga kwenda Nyasa. Kwa hiyo nini tafsiri hayo nayoeleza? Maelezo hayo nayoelezea kuhusiana na mkongo wa taifa ni kupanua wigo wa mawasiliano, kupanua usikivu wa mawasiliano kwa maana ya matumizi ya internet na matumizi ya sauti. Sauti nikimaanisha kwamba matumizi ya minara ya mawasiliano kama huu ambao tumekuja kuelezea hapa utakuja kujengwa hapa. Kwa hiyo eneo hili hapa patajengwa mnara kadiri ya siku 50 kuanzia leo utakuwa umeshakamilika. Kwa maana kwamba mkandarasi alishapatikana, vifaa vyote vilishapatikana, ni mkandarasi alishakuja site, alishapima eneo hili. Kwa hiyo tunachotegemea sisi kama shirika ni utekelezaji. Mnara huu utajengwa sambamba na mnara ambao utakuwa ni jirani na kijiji cha Mdunduwalo.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kikubwa ambacho nimeipenda sana kufika hapa, kwanza kuhakiki mkongo wa taifa uwe umefika Maposeni, ili sauti za wana Maposeni, sauti za wana Mdunduwalo, sauti za wana Peramiho zilizoletwa na Jenista Mhagama ziwe zimetendewa haki. Je, haki imetendwa haijatendwa? Imetendwa. Haya yote tunayaendelea kuyafanya na tutahakikisha tunasimamiana. Maana Mheshimiwa Mkoa, nisingekuja huenda hii ya kusema kuna ka nguvu kidogo kameshuka kwa TTCL kuwa na mashirikiano ya moja kwa moja kwenye chama, kwa mkuu wa wilaya, huenda ingekuwa haiwezekaniki kwa sababu hajaja wa kusababisha hayo yaongewe. Ina maana leo ndio tarehe rasmi ambayo Mungu alitaka huyu meneja wa TTCL mkoa wa Ruvuma awajibike kikamilifu. Na kwa sababu ni mtu ambaye sisi kama wizara tunamwamini, huwa anachapa kazi. Amefanya kazi kwenye mikoa nje ya Ruvuma, amefanya vizuri, ndio maana tukasema na yale mapungufu ya pale Ruvuma, embu nenda ukayatekeleze. Tunaomba mumpe ushirikiano, ni kaka mzuri, ni kijana mzuri, ninaamini kwa spidi ya mkuu wa wilaya, kwa spidi ya mkuu wa mkoa, kwa spidi ya Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya zake, ataenda kuleta ushirikiano na maeneo yote yaliyotajwa yaweze kwenda kufikiwa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimezingatia kule Madaba kama lango la mkoa, usalama kwanza. Na sisi kama wizara, kazi mojawapo ni kuhakikisha usalama wa taifa hili unakuwa katika wakati mzuri. Kwa hiyo Madaba, wiki ya pili ya mwezi wa 7 nitatembelea, kwa sababu na wenyewe wanapelekewa pale mawasiliano. Kwa hiyo lile eneo tumelizingatia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutafanya vizuri, na nikuagize meneja wa mkoa, maeneo hayo ambayo yapo mipakani ni lazima kusababisha. Kama tumeweka hapa mnara mwingine tumeupeleka pale Mbinga, tunaelekea Nyasa, tuhakikishe tunaweka vifaa vyenye nguvu vitakavyorusha signals zifike kule mipakani ili tuwe salama. Kwa nini tutumie signals za majirani wakati sisi Dr. Samia anatuwezesha na tunao wataalamu wazuri ndani, na sisi wasimamizi tumejitosheleza? Maana mimi nikisimama na kakaangu Nape moto unawaka, hakuna kuchekeana. Kwa hiyo meneja wa mkoa, hakikisha maeneo ya mipakani Tupate signal zetu. Wasimamieni wakandarasi wanaopata hizi fursa za kuja kujenga hii minara, watuwekee vifaa vyenye nguvu, wasituletee danganya toto. Tutakula nao sahani moja. Tutahakikisha mkandarasi ambaye anatuletea vifaa vyenye nguvu hafifu, hatutampa kazi sehemu nyingine, na tutamuondoa kwenye utaratibu wa wizara kupata kazi za kutujengea minara. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye!